Askari wawili wa idara ya ulinzi katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro KINAPA wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya Octavian Temba anadaiwa kukutwa na umauti baada ya kuingia katika msitu wa hifadhi ya Taida Kilimanjaro Mei 9 mwaka huu na mwili wake kukutwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya KCMC. Jana wananchi wa eneo la jirani na hifadhi hiyo walizingira barabara ya Marangu na kuchoma matairi barabarani wakilaani kitendo hicho. Na hii leo kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro amesema kuwa wanaendelea na uchunguzi zaidi.
Uchunguzi unaendelea. Kutokana na hao tunawashikilia askari wa hifadhi ya mlima Kilimanjaro pamoja na mgambo. Kama mnavyojua, swala la sheria au kesi ni mtambuka, lazima tukusanye mashahidi walioshuhudia, vielelezo, shauri lipelekwe, kwa sababu mwili ufanyiwe. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, ule mwili ulikuwa haujafanyiwa uchunguzi wa daktari kutokana na wananchi sasa walikuwa wako kwenye hayo maandamano ambayo tayari ni batili. Kwa hiyo ni waombe tu wale ndugu waje, wasiogope, mwili ufanyiwe uchunguzi wa daktari ili hatua zingine za upelelezi ziweze kuendelea. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba sisi kama sisi tutahakikisha kwa kutumia vyombo vingine vya haki jinai, tutahakikisha kwamba kesi inaenda kwa mujibu kwa jinsi uhalisia wa tukio ulivyotokea, sio kwa mihemko ya mtu.